Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Niko tayari always. Huwa wanasema a good doctor walks with his knowledge on his finger of tips. Unaelewa? Yaani kwamba dokta mzuri ni yule anayetembea na elimu yake kwenye finger za vidole vyake. Ya, kwa hiyo mimi material yapo kila wakati huo.
Okay, Dr. Mohamed Hamisi, turudi nyuma kidogo. Wewe ni miongoni mwa mashabiki wachache sana wa Simba Sports Club ambao mlibahatika kufanya content ama kushuti na madirekta ambao wameagizwa na FIFA pamoja na CAF. Tuanze kulizungumzia hilo, japo umelizungumzia lakini tulizungumzie kwa kitofauti. Unajiona wa namna gani kupata bahati hii adhimu kabisa?
Kwanza ni shukuru uongozi wa Simba ambao walinichagua kwa mmoja wapo wa mashabiki ambao walipaswa kwenda kukutana na hilo groups au troops kutoka CAF na FIFA, maana yake journalist kwenye kitengo cha maudhui ya FIFA na CAF kwa ajili ya kupublish au kuona na magari ambao wana mashabiki wa Simba na Afrika au Tanzania kwa ujumla wamepokeaje African Super League, African Football League ya mimi kama mmoja wapo wa kufanya nao interview vyombo vikubwa sana ambao vina madirekta wakubwa duniani. Nikakutana nao uwanja wa Benjamin Mkapa tukafanya interview ndefu. Wao ni jambo jema kuwa verified na club na hatimaye kuthamini kile ambacho nakifanya kwa ajili ya club na hatimaye kuona naona nafasi ya kuweza kukutana na watu kama hawa wakubwa duniani ambako unaweza kama shabiki unaweza kupresent mawazo yako na wao wakachukua kwa ukubwa na kuyafikisha duniani. Lengo ilikuwa ni kuelekea African Football League ambayo tumechaguliwa kuwa mpinzani wetu ni National Ahly ya kutoka pale nchini Misri ambayo ni ina makombe 11 bara ya CAF Champions League. Wao binafsi wanajiita ni Club of Century, maana yake ni klabu ambayo imefanya makubwa sana pale nchini Misri. Kwa historia ya Afrika ni ndio club giant namba 1 barani Afrika. We Simba Sports Club tuko namba 7 barani Afrika. Kwa hiyo binafsi tumefurahi kukutana na timu kubwa ambayo kama tutaitoa Al Ahly, maana yake dunia itatutazama kwa jicho lingine pevu kwamba wao hawa kina nani hawa. Brand ya Simba itakwenda viral sana, tutajiuza, tutakwenda mileage. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, concentration ya wachezaji walionayo, maandalizi ambao wanafanya kwenye uwanja wa mazoezi, michezo miwili ya mazoezi ya urafiki pale uwanja wa Bunju dhidi ya Kipanga FC tumeshinda goli 2, dhidi ya Cosmo goli 5. Unaona kuna maboresho kila uchao kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ya uwanjani. Kocha Robertinho na benchi lake la ufundi wanaendelea kufanya kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba wanawaandaa wachezaji kabla tujaelekea kwenye CAF Champions League tarehe 16 pale Ndola, uwanja wa Levy Mwanawasa, lakini pia kabla tujaelekea kwenye African Football League ambayo inatarajiwa kutimua vumbi na mfunguzi wa mashindano hayo atakuwa ni Simba Sports Club, rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe watakuwa ni miongoni mwa wageni wakubwa ambao watakuwepo kwenye ufunguzi wa mashindano hayo makubwa sana barani Afrika kwa ngazi ya vilabu. Then kutakuwa na watu maarufu maarufu, wachezaji wa mpira maarufu, Samuel Eto'o atakuwepo, lakini kutoka kuna Tom Kaili kutoka Ulaya atakuwepo pia, Prince Boateng kutoka Ulaya. Kwa hiyo ni watu maarufu watakuja kwenye African Football League kuitizama au kushuhudia, na mimi Mwenyezi Mungu akinipa pumzi na uhai siku hiyo pia nami nitakuwa ni mmoja wapo wa watu ambao wataandika historia kutizama michuano hii mikubwa ambayo imeanzishwa na CAF pamoja na FIFA, partnership ya CAF na FIFA. Kwa hiyo binafsi tumekuwa timu ya kwanza ukanda huu wa CECAFA kuingia kwenye mashindano haya. History, maana yake historia imetengenezwa, hasa historia ya mpira wa miguu Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati. Ukizungumzia CECAFA, sisi ndio timu pekee ambayo tumechaguliwa kuingia katika michuano hiyo. Kwa Tanzania ndio timu ya kwanza na hatujafika hapo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club. Consistency tumeona miaka 5 mpaka miaka 6 ya ushiriki wetu kimataifa, tumeweza kufanya pakubwa, maana yake tumeweka alama kwenye michuano ya kimataifa kwa kuchangia point zaidi ya 35 kwenye zile points za CAF ambako tumetokea kwenye renki ya timu bora Afrika 10 na sisi tuko nafasi ya 7 kwa ubora, na unaona timu ambazo zinashiriki hapa ni timu 8 tu ambazo ni bora barani Afrika. Kwa hiyo binafsi fursa hiyo Wanasimba tumeichukua kama chachu, tumeichukua kama morali, tumeichukua kama mko, lakini tumepokea kwa bashasha sana, kwa sababu hatujafika hapo kwa bahati mbaya, kwa wale ambao mabora bora ambao tumekifanya na tumeweka alama kwa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu na tupo tayari kupokea African Football League, tuko tayari kupokea wageni wa nchi zote nane ambao watashiriki mashindano haya. Unaelewa vizuri, na tupo tayari kuonesha Afrika kwamba Tanzania ndio sehemu pekee ya mpira wa miguu wa Tanzania unapaswa kuchezwa, na siku moja CAF Champions League au tuseme siku moja CAF Champions League finali tuitamani icheze Tanzania. Kwa hiyo tunataka tuionyeshe CAF na FIFA kwamba hapa Tanzania hata African Football Super League, African Football League inapaswa kucheza finali, na hapa Tanzania ndo Africa CAF Champions League final inapaswa kucheza hapa kwa sababu ya atmospheric inalipa, mashabiki ni wengi wanapenda mpira, nchi yetu ni amani, ni nchi tulivu na waraia wake ni waraia wakarimu sana.
Turejee hapa kwenye shindano hili la Super League ambapo ni timu 8 tu zinashiriki. Timu namba 1, timu namba 7. Huoni kama labda utofauti ni mkubwa sana kiasi kwamba Simba Sports Club kwao itakuwa ni ngumu sana kupata matokeo ikiwa wanapambana na mtu best wakati wao wakiwa nafasi ya 7?
Hapana, sio ngumu kupata matokeo. This is football. Unaelewa, unapozungumzia mpira tactical kunakuwa kuna mengi sana ya maajabu sana uwanjani ya kujifunza. Ukiangalia hata vilabu vikubwa duniani vinafungwa timu ndogo, unajua ya ulikuwa ukiangalia kwa haraka haraka World Cup iliyopita ulikuwa huwezi kutarajia Saudi Arabia ikamfunga Argentina, lakini Saudi Arabia alikaa kwa Argentina, unaelewa, mpaka mfalme wao akaamua kuwapa zawadi ya Rolls Royce, unaelewa, Rolls Royce. Kwa hiyo unaweza kuangalia timu kama Leicester City ilichukua ubingwa mbele ya majanti kama Manchester United, Chelsea, Arsenal, Liverpool and whatever, unaelewa. Kwa wakati mwingine timu kubwa inabiti timu ndogo, unaelewa, au timu ndogo inabiti timu kubwa. Au Newcastle, angalia jinsi ambavyo imeshimamisha shilingi kwa Man City msimu uliopita. Nasema kwa Simba namba 7 barani Afrika kwa ubora, then R namba 1. Lakini ukiangalia historically R na Simba wamekutana zaidi ya mara 8. Katika mara 8 Simba ameshinda michezo yote hapa nyumbani ambayo ameshakutana na Ahly. Simba ashakumfunga Ahly 2-1 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza mwaka 85. Simba ashamfunga Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa hapa mwaka 2017 18. Simba ashamfunga kwa goli 1. Simba ashamfunga Ahly hapa mwaka 2019 20 hapa Benjamin Mkapa. Simba imeshacheza katika engo kubwa au katika performance kubwa ikiwa away na Ahly. Unaona mechi yetu ya mwisho wakati tunamfunga goli 1 hapa, goli bora sana Luis Jose Miquissone. Mechi iliyofuata kule nchini Cairo kwao tuicheza mpira wa performance ya hali ya juu sana, hatimaye wale wakatuitalia watafunga 5, lakini wakashinda goli 1. Kwa hiyo tumekomaa na binafsi Al Ahly tunawamudu na kwa quality ambao wanao sasa hivi tunaweza tukawabiti kwa sababu tumejiandaa, kikosi kimesajiliwa, kuna wachezaji wakubwa na viwango vikubwa, kuna wachezaji wengi ambao wana experience na mpira wa Afrika na mpira wa kaskazini kwa ujumla. Mtu kama Fabrice Luamba Ngoma amecheza Raja Casablanca, ana historia nzuri, amecheza Al Hilal Omdurman, CAF Champions League anaijua namna gani ya kupass through. Kwa hiyo sajili ambazo tumefanya kina Willy Essomba Onana, Shefondo Malune, unaona kwamba binafsi safari hii Simba anaweza akafanya kikubwa hasa kwenye michuano hii, na ukizingatia anapokuwa katika eneo la home ground advantage na anatumia uwanja wake vizuri, ambako unaweza kumpa matokeo makubwa kuliko ambavyo anakuwa katika uwanja mwingine. Then kama atafanikiwa kushinda hapa Tanzania kwa uwiano wa magoli mengi, then kule away akaweza kusuluhu au kusimamisha shilingi, anaweza akaqualify kwa hatua kubwa. Kwa hiyo binafsi naiona Simba iqualify kwenda nusu finali, na tutakutana nusu finali, tutambiti, tutakwenda finali. Na ukiona Simba imeingia finali, basi ujue African Football League itabaki Tanzania.
Sure.
Shukrani kabisa.
Sure kabisa.
Sure kabisa.
Kabisa.
Kabisa, na kuhakikisha kwamba ukiona Simba tumeingia finali ya African Football League, maana yake tutaingia, tutacheza, tutachukua kombe hilo, na itakuwa ni timu ya kwanza kwa historia ya barani Afrika kuanzisha mashindano mapya, na sisi tukawa wa kwanza kuyachukua ya African Football, na dunia itatujua sisi hawa tuna mambamba. Kikubwa tuombe dua wachezaji wetu wa Simba Sports Club wasipate majeraha kipindi hiki wanakojiandaa kuelekea mchezo huo mkubwa, na hatimaye baada ya siku tuweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa katika mchezo huo.
Okay, turejee kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Simba Sports Club imekuwa ina tatizo kwenye eneo la ushambuliaji. Hawajawa wanapata ile consistency ya kufunga labda magoli, labda tuseme Baleke au Moses Phiri au mtu fulani ambaye ana consistency ile ya kila mechi kufunga. Unadhani kuelekea kwenye mechi hii, kwenye michuano hii ya kimataifa, kuna mabadiliko yoyote labda Robertinho anaweza akayafanya?
Sio shida ina shida Simba ina shida.
Tuzungumzie eneo la ushambuliaji kwanza.
Kuna eneo la ushambuliaji Simba sio kwamba wana shida ya kufunga, isipokuwa wana shida ya kutumia nafasi kadri zinavyopatikana, yaani kutumia nafasi nyingi kadri wanavyozitengeneza. Ukiangalia michezo mitano ambayo imecheza kimashindano, maana yake michezo miwili imecheza Tanga kule kuna Ngao ya Jamii, maana yake Singida Big Stars toka 0-0 tukatoa kwa penalti. Dhidi ya Yanga Africa mchezo wa dabi finali, umeona toka 0-0 tukatoa kwa penalti. Tukaja kucheza na Mtibwa Sugar tukashinda goli 4 kwa 2, maana yake tumefunga goli nyingi. Kwa hiyo angalia kwenye mechi Dodoma Jiji ndiko ambako unazungumzia wewe, tulipata nafasi nyingi tukashindwa kuziconvert kwenda kwenye magoli. Ni kweli kumekuwa na hiyo kadhia ambayo Robertinho pia ameiona. Nadhani binafsi sasa hivi atakuwa anaifanyia kazi kwenye uwanja mazoezi, kutumia nafasi ambazo zinapatikana kuzigeudisha kuwa magoli. Hicho ndicho ambacho kinatuface. Ukiangalia mechi ya Dodoma Jiji walikosa, Onana alikosa nafasi kama tatu, Baleke pamoja na kufunga goli moja alikosa nafasi mbili, Moses Phiri pamoja na kufunga goli moja alikosa nafasi mbili, Rose Jose Miquissone Konde Boy alikosa nafasi mbili pia za wazi. Kwa hiyo unajua kwamba eneo la ushambuliaji kuna hiyo shida ya kutokuwa na umakini wa hali ya juu sana kule kuzitumia zile nafasi ambazo zinapatikana kuziconvert kwenda kwenye magoli. Kwa hiyo binafsi na wao pia wachezaji hilo wameliona, ndio maana ukiangalia hata maeneo mazoezi ambayo yanafanyika pale Bunju, program za mwalimu ambazo nimeshabahatika kuziona ni pamoja na kule article ya finishing, maana kwenye phase of transition phase of attacking kuna ile eneo la ya finishing ndio ambalo linafanywa kazi zaidi pamoja na eneo la ulinzi, maana ya kujilinda at the same times unafanya finishing. Kwa hiyo binafsi naona kwamba so far mpaka dakika hii tunaelekea Zambia, maana yake tutakuwa kuna asilimia zaidi ya 90 ya kuwa na assurance kwamba kama utapata nafasi tano basi nne ziwe goli, au kama utapata mbili basi zote ziwe goli. Hiyo ilikuwepo ni kweli, na wao nimeshukuru benchi la ufundi nao pia walitambua hilo, na ndio maana wamerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha pale ambako palikuwa panaonekana pameregarega, ili tuendelee kuwa bora, hasa mchezo unaofuata wa dhidi ya wa ligi ya mabingwa ya dhidi ya Power Dynamo pale Lusaka Zambia, pale Ndola, uwanja wa Levy Mwanawasa. Then baadaye mechi ya marudiano hapa Benjamin William Mkapa tarehe 30 mwezi wa 10, mwezi wa 9. Then baada hapo tuna focus kwa ajili ya Africa Football League ambayo watu wengine watakuwa wamelala, sisi watu wazima tunakesha, maana watoto wadogo wote watakuwa chekechea wanasoma, sisi tuko huko juu, sisi hao.
Tukirejea kwenye eneo la kiungo la Simba Sports Club, kuna combination ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté na ile combination ya Mzamiru Yassin na Fabrice Luamba Ngoma. Wewe kwako ipi ni good combination na reason ni zipi?
Mimi zote ni nzuri isipokuwa mwalimu anakuwa anapenda achague ipi, ila mimi ukiniambia binafsi napenda combination ya Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yassin, ndio bonge moja ya combination ambayo mimi inanipa raha na faraja. Ukiniambia kwa nini, namna ambavyo wanapea kiasilia, Mzamiru Yassin ni mkabaji sana. Fabrice Luamba Ngoma ana faida nyingine ya pili, ni mkabaji na ni mshambuliaji. Maana yake anaweza ka play part kama kiungo mkabaji at the same time kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo kwenye kulinki team inakuwa ni mchezaji sahihi kwenye eneo ile. Maana yake kama una two double pivot nyuma kwenye kiungo wa chini juu yake utakuwa na kiungo mshambuliaji ambaye anakupa faida ya kuwa na viungo washambuliaji wawili kwenye mechi moja, unanielewa? Kwa hiyo kwenye kufanya transition inakuwa ni very easy, hasa kwenye kudefense, lakini pia kwenye kushambulia. Kwa hiyo mimi Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin kwangu is the best, ambako unakuja kuangalia, lakini pia na aina gani ambaye playing football, tunazungumza playing football, namna gani ambavyo anacheza mpira. Huyu Fabrice Luamba Ngoma anakuwa na advantage pia, ana additional character nyingine ya ufungaji, ana jicho la kufunga na sanaa ya kufunga. Akipata space huwa ana score. Umeona amescore dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu Complex, goli bora sana. Amescore dhidi ya Simba kule Simba dhidi ya Power Dynamo. Kwa wao ina maana akipata nafasi anaweza pia akafunga. Msimu mzima Mzamiru anaweza kukupa magoli matatu au moja msimu mzima, au asikupe goli, lakini akakupa mchezo mzuri, akakupa performance kubwa. Lakini Fabrice Luamba Ngoma atakupa additional magoli, unanielewa? Ndio tofauti kati yao na hao wengine. Lakini at the same times kuna uzuiaji katika kupunguza space za kwa mianya ya adui. Yeye Fabrice na Mzamiru wamekuwa very compact pale kwenye eneo la katikati, kwa ni rahisi kupunguza mistari ambayo inaweza kutumiwa na space ambayo inaweza kutumika na adui kwenye kuiadhibu Simba. Kwa hiyo binafsi napenda Fabrice pamoja na Mzamiru kwa sababu hizo ambazo nimekumentionia hapo juu.
Turejee eneo la ulinzi. Simba Sports Club baada ya Henock Inonga kupata shida kidogo, imeonekana lile eneo halipo na Halipo strong sana kama alivyokuwepo Enoch Inonga. Unadhani kurejea kwa Enoch Inonga Baka kuna revolution yoyote ile ambayo inaweza ikaonekana?
Yeah, revolution ipo, mabadiliko yapo makubwa sana kwa sababu ukiangalia kuna makosa kidogo ambayo huwa anafanywa pale nyuma hasa na Kennedy Wilson Juma, lakini ni ya kibinadamu ambako akiyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi anaweza aka clear out. Sasa nakuja Che Malone pamoja na Enoch Inonga Baka. Umekuwa na combination ya hali ya juu sana, combination bora ambayo inatoa matunda na inatoa ulinzi na usalama.